Mkereketwa sawa, mkereketwa tuna swali kutoka kwa brother. Anasema kwamba Lema ni maarufu kuliko mwenyekiti wa mkoa hapa wa Chadema.
Naomba nikuwekee swali vizuri.
Sawa. Ngoja uliza fujo.
Hoja ilikuwa hivi, nimewaambia hivi. Chadema bila Lema Arusha mjini. Haina haja ya kugombana. Chadema bila Lema Arusha mjini. Chadema haifahamiki na haijulikani. Nikaweka swali jepesi. Sawa. Nikatoa mfano, hata mwenyekiti aliyechaguliwa wa mkoa wa Arusha kuna wanachadema hawamjui. Na nikakwambia kamata mwanachadema yoyote yule pale anajisema mwanachadema, muulize mwenyekiti wake yupi.
Njoo baba. Anaitwa nani mwenyekiti?
Nasema huyu jamaa anasema mbunge wetu tumweke hadharani, anataka kumfahamu.
Mwenyekiti wa mkoa anaitwa nani?
Mwenyekiti wa mkoa siyasema namfahamu. Nasema mbunge huyo.
Kwa sio maarufu.
Naomba
Mwenyekiti anaitwa nani?
Mimi ni mkereketwa wa demokrasia na maendeleo Chadema.
Sawa, mwenyekiti anaitwa nani mwenyekiti?
Mimi kwa kweli mimi siwezi kumjui ila namjua.
Sasa
Sawa, endeleza hoja yako.
mwenyekiti wa chama hajulikani, mwenyekiti wa chama hajulikani. Mpaka ile dada muulize Chadema Arusha mjini akutajie memba moja kama hata kutajia Lema. Ndio maana mwanzo nikasema Chadema ni wakati wa kujenga chama.
Weka nukta. Weka nukta hapo. Haya, njoo. Mwenezi. Mwenezi, umeona hapa wanachama wako hawamjui hata mwenyekiti. Hii ina ishara gani?
Sio kwamba hawamjui. Huenda wakawa wanamjua ila wamepanic. Sasa hebu ngoja nisaidie kitu kimoja.
Mtu mmoja anawapanikisha mamia ya Chadema.
No. Inategemeana kila mtu anavyokuwa anajibu. Mimi naweza nikasema kwamba huyu kada wa Chama cha Mapinduzi anakosea kitu kimoja. Ameongea sana, tumemsikiliza. Amesema kwamba ukimtoa Arusha nzima, ukimtaja memba wa Chadema ni nani, atakwambia ni God bless. Yes. Tutakubali kwa sababu ya legacy aliyoijenga. Lazima muwe kweli. Lakini hata hawa ndugu zetu wa kijani leo ukiwauliza memba wao wanaofanya wanapiga kelele ni nani, watakwambia ni Makonda kwa sababu Gambo hayupo. Sijui mmenielewa vizuri. Yaani ukiongea na wana CCM 10 Arusha, 9 wanakwambia ni Gambo na ni Makonda, wanasahau kwamba Gambo. Kwa sababu gani? Yaani anachofanya Makonda anafanya ile kitu cha kujipaiza paiza kwenye media. Kwa hiyo akamsahau mbunge wao. Kwa hiyo huyu akileta database kwamba hata mkoa wa Arusha hajulikani mwenyekiti wa Chadema mkoa, unaweza ukachukua na wana CCM waliopo hapa mkiwatafuta, ukauliza mwenyekiti wa CCM hawamjui. Hawamjui. Hawamjui kwa sababu gani? Mwanachama wa leo hawakupewa elimu ya kutambua viongozi wao. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo ni lazima tuambiane ukweli kwamba hili tatizo limejengwa na wao wao Chama cha Mapinduzi.
Haya, hili tatizo limejengwa na nyinyi Chama cha Mapinduzi. Umelifafanua hilo tatizo hapo ajibu.
Tatizo ya kwamba kutokutoa elimu kwa raia wake, ndio maana leo raia mwananchi wa kawaida anashindwa kujua hata mamlaka ya kiongozi wake kulingana na nini. Haya yote yalitengenezwa na hawa mabwana.
Kwanza hapa tunazungumza masuala ya nini? Ya vyama. Nitampa moja ya ahadi ya mwana CCM. Moja ya ahadi ya mwana CCM. Nitajielimisha kadri ya uwezo wangu na nitatumia elimu yangu kwa faida ya wote. Nitajielimisha. Ni
Ndio maana
hiyo ya chama, yani hiyo nimemleta kwenye chama. Nita inamaanisha kwamba jukumu lako la kwanza kujielimisha kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ni wewe. Nita. Sasa hawa utaratibu wa kuelimishwa hawana, utaratibu wa kujielimisha hawana. Ndio maana mwenyekiti mpya kijana umeuliza hapa, wamekimbia, hawamjui. Sasa je, nikija mimi nikisema kwamba ndio mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Arusha, hatakataa?
nisikilize, narudia tena swali langu. Nafikiri naomba niweke clear.
Jamani, Hamza njoo.
Nilisema hivi, hebu nisikilize.
Hamza njoo,
Ngoja, wewe usikimbie. Wewe usikimbie. Huyu tunamtaka. Huyu tunamtaka.
Waje, hao ndio Ngoja.
Elimu aje.
Niko naye.
Niko naye ndugu yangu.
Kwanza unaitwa nani?
Piga simu waje.
Ngoja mheshimiwa nipe somo moja. Hamza, huyu bwana anasema hivi. Anasema nyinyi Chadema ni Lema. Bila Lema hakuna mtu yeyote anayefahamika Arusha. Ni kweli?
Sio kweli. Chadema ni chama na chama sio mtu, ni watu. Ukitaja watu, maana yake ni mkusanyiko wa kundi jamii mbalimbali wa watu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali. Sasa huwezi ukataja chama alafu ikawa mtu. Tatizo la hawa ndugu zetu, chama ni amri ya mtu.
Sasa ile amri ya mtu wanafikiri na chama chetu ni kama chao.
Hebu mtajie kwanza mwenyekiti wa mkoa alafu uendelee.
Mwenyekiti wa mkoa ni Mungure.
Jina kamili?
Jina maarufu ni Mungure.
Jina lake.
Msipeleke huko kwenye majina mengine. Mungure. Naomba nitambue nafasi yake ndani ya chama ili wakati narusha makombola walau nilinde heshima yake.
Nafasi yako ndani ya chama.
Mimi nafasi yangu ni katibu wa vijana, kwa maana BAVICHA, kata ambayo tumeikanyaga hapa.
Hapo nimefurahi kujua kama huyu ni kijana. Kwa hiyo nitakapokuwa nampa shule, nitampa shule
Na ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya baraza. Nilikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya vijana wilaya.
nitampa shule kwa lengo ya vijana.
Na yeye ajitambulishe.
Mimi naitwa Comrade Magoda. Sina chama, sina nafasi yoyote ndani ya CCM. Sina nafasi yoyote ndani ya CCM. Ni mwanachama wa kawaida, ni mwanachama wa kawaida, ni mwanachama wa kawaida wa Chama cha Mapinduzi ambaye nimesoma Chama cha Mapinduzi, nimekielewa. Sawa. Ndio maana hapa kuna wananchi wako wameulizwa, mwenyekiti wao ameshindwa. Nikawapa tu ahadi moja wapo ya CCM kwamba nitajielimisha kadri ya uwezo wangu na nitatumia elimu yangu kwa faida ya wote. Nikawaambia, ndio maana mimi nawajua viongozi wangu. Kwa hiyo hawa kama wana hoja, walete hoja, mimi nitawajibu.
Kwa hiyo wafanye nini wewe ambacho unaona kina miss kwao?
Kwanza Chadema kwanza.
Arusha.
Kwanza waanze kujenga chama chao. Walikuwa na program nzuri sana, Chadema ni msingi. Waanze kujenga chama chao, wawape elimu wananchi wao, wakijue chama chao, kwa sababu wengi hawa wana zile chuki tu kwa CCM kwa sababu hawajaisoma CCM na hawaifahamu. Yaani kwa mfano ukiwa mwana CCM mkamilifu, yani wewe unaenda peponi moja kwa moja.
Hebu sikiliza.
Naomba nijibu kwanza. Naomba wewe hapa. Hebu nisikilize. Hatuwezi, hebu nisikilize. Ngoja iweke, naomba nimalizie. Narudia tena.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.